Hujuma sehemu ya 11. Mwandishi wa riwaya hii ni RichardMwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Inasimuliwa kwako na Fadhili Kirundwa. Usahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ajili ya wengine ili uweze kusambaza upendo wa simulizi hizi nzuri. Usahau kutembelea katika mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook kwa jina la Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Tuendelee. Walinzi waliowekwa doria upande wa chini walikuwa bado wakizunguka zunguka kutafuta wapi windo lao litatokea, labda hapa au pale, lakini walikuta usiku unazidi kuwa mwingi na hakuna dalili za windo hilo kurudi. Kiongozi wa kundi lile lilokuwa limewekwa doria chini ya hoteli hiyo aliinua simu yake upepo na kupiga kwa mtu ambaye alimweka ndani ya chumba cha hoteli ili kutoa taarifa pindi tu windo lao litapofika. Simu iliita na kuita, lakini hakujibu lolote. Hamsudi, huja mambo unapokea simu, hebu panda juu mwangalie, akatoa maagizo kwa kijana mwingine. Yule aliagizwa akaweka pembeni bunduki yake na kutoa bastola moja na kupachika kiunoni. Akashuka garini na kujisogeza hadi katika hoteli hiyo na kupanda ngazi. Sekunde chache tu alifikia mlango wa chumba kile, akagonga na kugonga, lakini hakuna majibu yoyote. Akatoa funguo malaya, akajaribu kufungua mlango, kafunguka. Lo, hakuamini alichokiona. Alitazama mwili wa sahiba wake uliokuwa umelala chini bila uhai. Shit, aling'aka kwa hasira, akarudisha mlango na kufunga kama ulivyokuwa. Kisha kwa hatua fupi fupi kama za mtu yule alielewa, Hamsudi alijivuta na kuteremka chini. Vipi? Yule kiongozi alimuuliza. Hakuna mtu, amekufa, Hamsudi akajibu. What? Yule kiongozi alijishika kichwa kwa mshangao, akawa anazunguka zunguka huko na huko, akampiga kijikofi Hamsudi na yeye akaelekea ndani. Walifika katika chumba kile na kutazama maafa aliyokuta. Yule kiongozi akageuza mwili wa marehemu, akatikisa kichwa na mikono yake akaiweka kiunoni. Ametuzidi kete mwanaharamu huyo, kiongozi yule alijiwazia. Wakapekua makabati na kukuta peupe. Kamanda Amata aliondoka na kila kitu chake mle chumbani. Kwa ujumla alihama, lakini hakuna aliyemwona akitoka nje. Shalaba alishusha simu masikioni mwake akiwa amefura kwa hasira. Alitamani amuone huyu mtu anaitwa Amata ili amtafune kama ikibidi. Kama kuna kitu kilichomuuzi sana ni kitendo cha mtu wake kuuawa ndani ya hoteli pasina muuaji kuonekana. Shalaba alichanganyikiwa, akainua simu yake na kuwapa taarifa wengine wote ili kukomaza doria usiku huo, wakiwa wamepewa amri ya kuhakikisha Amata anapatikana ama mfu au hai. Kituo cha mabasi cha W Sheikh Abadir. Kamanda Amata akatulia kwenye kona moja ya jengo lililokuwa na watu wengi, kila akitazama saa yake. Alikuwa akiona muda unamkimbia na wakati huu alikuwa akilitaka gari lake. Alijua wazi kuwa kwa vyovyote wapo wanaomtega katika eneo hilo. Kamanda Amata aliamua la kuamua. Alijivuta taratibu mpaka kwenye gari yake, akainua mkono na kutazama saa yake, akazungusha kwa namna pekee kidogo. Lengo lilikuwa ni kutazama kama kuna kitu chochote cha hatari ambacho kimetegwa katika gari hilo. Alipoona kuna usalama, akafungua buti na kuweka begi lake. Lo, akajikuta akitazamana na mtutu wa shotgun uso kwa uso. Kamanda Amata akamtazama mtu huyo aliyekuwa amelala ndani ya buti lile. Tumekukamata sasa mshenzi wewe. Umeshatulia wenzetu wengi, lakini leo hii ni zamu yako. Sauti ilitoka nyuma yake. Alipogeuka tu alijikuta akikutana na konde zito lililotoa shavuni mwake. Akayumba, alisimama kidete, akamtazama huyo alimpiga konde hilo. Amata akajifuta pale lilipotoka konde hilo. Wale waliofuatana na mtu huyo wakacheka kwa kitendo kile. Amata alichukizwa sana kwa hilo aliloliona kama anadhihakiwa. Mpekue, amri ilitoka. Kamanda akapekuliwa, wakatoa bastola yake iliyokuwa kwenye kikoba maalum. Yuko safi, akajibu yule aliyekuwa akimpekua huku akimkabidhi yule kiongozi wao ile bastola. Kisha kamanda akafungwa pingu na kuingizwa kwenye Land Cruiser iliyofika wakati huo huo. Kisha mmoja wa wale maharamia akatakiwa kuiendesha ile gari ya Amata. Kamanda Amata akawapatia remote kwa ajili ya kuendesha gari ile. Gari ilikuwa ikitumia remote tu. Lala chini, unaangalia nini?
Mmoja wao aliamuru Amata huku akimpiga teke moja kali la usoni ambayo ilimpeleka chini, kisha wale jamaa wakasimama juu yake. Ile Land Cruiser ikawashwa. Mbalamwezi ilizidi kung'aa katika anga la Mogadishu wakati ile Land Cruiser ikiondoka na kutimua vumbi, ikiwaacha kiongozi wa kile kikosi na yule jamaa alitakiwa kuendesha ile gari ya Kamanda Amata. Wakiwa njiani kuelekea chimbo, simu ya upepo ya mmoja askari aliyekuwa katika Land Cruiser iliita, akichomoa na kubofya kitufe fulani, kisha akajiruhusu kuongea. Sierra 1, Sierra 1, aliitikia ile simu. Geuza gari, mrudi hapa mara moja. Ilikuwa sauti ya kiongozi wa kikosi aliyebaki kwenye gari ya kamanda. Ile Land Cruiser ilipiga norinda na kurudi ilikotoka. Kamanda Amata akiwa ndani ya cruiser, huku watu watatu wamesimama na kumkanyaga mgongoni, alijua wazi kwa tayari gari imewashinda kuwasha. Alipiga akili na kujua nini anatakiwa afanye ili aweze kutoroka katika mikono ya hawa maharamia. Wembwa, usitufanye sisi mabwege, unasikia wewe? Alikoroma kwa hasira yule kiongozi. Haya, tuambie hii remote yako unaitumiaje? Akauliza. Kamanda Amata alimwangalia tu, hakumjibu. Akamtema mate chini yaliyochanganyika na damu. Akajiinua kwa tabu kutoka pale alipolala na kukaa kitako. Akawapa ishara ya kwamba apewe ile remote. Yule kiongozi alikataa na kumtaka amwelekeze kutoka pale alipo. Kamanda akakohoa kidogo. Nobu nyekundu mara mbili, kisha kijani mara tu. Tofauti na mbonyezo ni sekunde 2 kwa kila mbonyezo. Akatoa maelekezo na kutulia akiangalia kitakachoendelea. No, nobu nyekundu. Akawa akibonyeza huku akirudia maneno ya kamanda jinsi ya kutumia remote ile. Alipofika kwenye nobu ya kijani na kukibonya kisha subiri sekunde 2 ili akamilishe, hapo ndipo alipokuwa akisubiri Kamanda Amata. Mara tu alipobonyeza, sauti kali za bunduki kubwa nzito zilisikika katika mtindo wa burst. Zile kelele zikawafanya wale jamaa wachanganyikiwe, wakijua wazi kuwa wamevamiwa. Wakiwa katika kushangaa na kutaharuki, wengine walala chini na kujikinga na adha hiyo. Kamanda aliinuka na kutoka kule alipokuwa amelala ndani ya gari ile. Mjinga mmoja akamuona na kumrushia teke kali akimwamuru kulala chini. Kamanda akiwa tayari kajigeuza na kuwachali, alidaka kanyagio la yule mpuuzi na kujizungusha kwa nguvu na ule mguu wa yule jamaa, akapiga kelele za uchungu, kisha kamanda akamsukumia nje na kumbwaga. Alijinyanyua kwa ustadi kabisa bila kugusa popote pale, akasimama wima na kukutana na mtu mwingine aliyekuwa bado ndani ya ile gari. Simama! Yule mtu alibwata. Kabla hajajiweka sawa na bunduki yake, alijikuta akipata kichwa kikali cha nguvu kilichompeleka nyuma. Kamanda Amata alimwahi na kuichoma bastola kiunoni mwa yule jamaa kwa mikono yake miwili iliyofungwa na pingu. Akafyatua risasi ili kumpiga kifuani yule mjinga, akambwaga nje ya gari. Aligeuka na kumkuta yule kiongozi wao bado hajajiweka sawa. Anatoroka! Zilikuwa ni kelele za mtu mwingine aliyekuwa kalala chini barabarani, lakini kabla hajamaliza kauli yake alizimishwa kwa risasi ya kichwa. Kamanda aliruka na kutoa ardhini, kisha akajitupa kwa sarakasi maridadi kabisa akiwa kapiga goti moja. Alimtwanga risasi mtu mwingine alipotaka kumgeukia yule kiongozi wao, akajikuta akifyatua risasi zinagoma. Chemba imeishiwa. Akitupa pembeni ile bastola. Wakati huo huo, yule kiongozi wa jamaa akawa anakuja akikimbia pale alipo Amata, huku akitoa matusi ya ajabu. Amata hakumsubiri afike, alisimama kwa haraka na kuruka akilini, akamchapa teke moja la shavu lilompeleka chini, huku bunduki yake ikilalama kwa uchungu na kutawanya risasi huku na kule. Kizaazaa. Kamanda Amata alikimbia akawahi kwenye gari yake, akafungua na kuketi kitini, huku bado kukiwa na kile kizaazaa. Bado mikono yake ilikuwa na pingu. Akawasha gari yake kwa kutumia swichi maalum, akaliseti liwe katika automatiki, kisha akaliruhusu liondoke, huku akiwa kakamata usukani kwa mikono yote miwili. Alizungusha ile gari kwa ustadi wa hali ya juu. Wale maharamia waliobaki walifyatua risasi kupiga matairi, wengine kwenye vioo, lakini gari iliyotengenezwa na wanasayansi wa Kitanzania haikupata dhara lolote. Iliingia barabarani na kuondoka kwa kasi. Wale wa jamaa nao wakaamka na kuingia kwenye ile Land Cruiser na kumkimbiza Amata. Tulikwisha mkamata lakini ametutoroka, over. Ilikuwa sauti ya yule kiongozi akiwasiliana na Sharon. Hakikisha mumpoteze, tunakuja na nguvu kubwa, over. Copy. Alimaliza kwa kujibu namna hiyo, akaiweka ile redio kitini, kisha wakaingia barabarani na kuanza kufuata uelekeo ule ule alikokwenda Amata. Kupitia kamera maalum iliyokuwa nyuma ya gari ya Amata, aliweza kuona wale jamaa wakija na cruiser yao kwa kasi ya hatari. Akatazama vizuri na kuona kuna jamaa tayari juu ya ile gari akiwa na bunduki kubwa ya kudungulia akijaribu kulenga shabaha. Kamanda alikunja kona kwa ustadi mkubwa na ufundi hali ya juu. Ile gari ikasota na kuzunguka barabarani ikitazama ilikotoka.
Nukta hiyo hiyo mkononi mwake kwenye pingu alikamata bastola yake kwa makini wa hali ya juu. Alifinywa jicho moja huku kaacha usukani peke yake. Alifyatua risasi iliyopiga na kuchana sehemu ya mkono wa mtu aliye juu ya gari. Yule bwana akapiga yowe na kuachia ile bunduki huku akivuja damu katika kiganja cha mkono. Kamanda akajaribu kulenga tena, lakini mara hii alijikuta akashindwa. Akakamata usukani na kuweka gari sawa, akakanyaga mwendo. Mfukuzano uliendelea kwa kasi hatari, huku wale jamaa wakimwaga njugu, lakini bado walishindwa kudhibiti gari ya Amata iliyopewa jina la Kilimanjaro kutokana na uzuri wake ilivyo na matata yake yaliyowekwa kwenye mfumo huo. Kamanda alijitahidi kuendesha huku akifungua pingu kwa kutumia kipini maalum kwa kazi hiyo kilichokuwa katika saa yake. Alikichomoa kwa vidole viwili na kukibana kwa meno yake. Punde si punde ile pingu ilifyatuka mkono mmoja. Kamanda alikuwa akishuka mteremko mrefu, tayari alikuwa ameacha makazi ya watu na kulifikia jangwa. Mara nyuma yake ikatokea chopa kubwa. Mvumo wa mapanga boi yake ukamfanya kamanda ajue kuwa sasa kazi imeamka. Washenzi wamenipania, aliwaza huku akiendelea kukanyaga mafuta na kuongeza kasi ile gari. Sasa alikuwa akifukuzwa juu na chini. Hakujua la kufanya, hakujua jinsi ya kujiokoa katika domo la mamba. Kamera katika gari zikawa zinafanya kazi sawa sawa. Nyuma aliona Land Cruiser na juu aliona chopa. Alipotazama vizuri, alimwona yule aliyekuwa kwenye chopa mlangoni akilitafuta bunduki lake kubwa lenye risasi za kulipuka upande mmoja. Akajiweka tayari, akafunga mkanda wa kiti sawa, akafungua kijikasha kilicho karibu kabisa na mkono wa gia, akapapasa vinobu kadhaa. Alipogeuka tena kutazama ile kamera, aliona kitu kama moto kikitokeza pale kwenye domo la ile bunduki. Mara moja akajua amedunguliwa. Alarm katika gari kaanza kupiga kelele. Kamanda bila kuchelewa alibinya vitufe fulani kwenye kile kiboksi, mara pala gari likafumuka na kile kiti cha dereva kikafyatuka kwa nguvu na kurushwa juu kama mita 150 hivi. Ile bomu lilopigwa likafumua gari ya kamanda nukta ile ile na kuichakaza vibaya. Ilikuwa ni kelele ya shangilio yule jamaa kwenye ile chopa akishangilia vibaya. Kila mtu alikuwa akishangilia, mpaka wale waliokuwa katika Land Cruiser walishangilia. Ile chopa ikageuka na kwenda kutua mbele kidogo, na ile gari nayo ikasimama. Bora tumemuua mshenzi huyu, aliongea Sharon huku akikimbia kuwahi kule inakoungua ile gari. Akafuatiwa na wenzake kutoka katika gari na ile chopa, na kila mmoja akiwa na furaha. Tumemlipua, nina uhakika hapa ponyoke. Sharon alikuwa akiongea na simu upepo. Okay, hongereni sana. Kumuua huyo jamaa ni sana kufanikisha mipango yetu yote, Shalaba alijibu huku akionyesha tabasamu lake bila kuficha, akiwa anaelekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kupokea wageni wanaingia usiku huo kwa minajili ya kumaliza biashara yao. Sharon na wale maharamia wengine walisogelea ile gari la Amata lilokuwa likiteketea kwa moto mkali wa mlipuko. Hakuna aliyesogea karibu, wote walisimama mbali kidogo wakilitazama likiishia. Dar es Salaam, Tanzania. Chiba alishtuka kukuta kompyuta iliyokuwa imeunganishwa na gari ya Amata katika mtambo wa satellite ikionyesha mchele mchele kwamba kuna mawasiliano. Alihamaki kidogo, hakuelewa nini kimetokea. Kwa tukio hilo alijua kuwa wazi lazima kamanda Amata amepatwa na shida kubwa au gari yake imepatwa na shida. Hakujua kipi ni sahihi. Aliinua simu yake na kumwita Madam S aliyekuwa kwenye mazungumzo pamoja na Dr. Jasmine na Gina. Wote walikimbilia kwenye chumba cha mawasiliano. Vipi Chiba? Akamwonyesha ile kompyuta. Madam S akakodoa macho. What? Mawili. Ama kamanda na gari lake au gari peke yake imelipuka. Hebu mtafute kwa mawasiliano yake binafsi. Madam S alitoa amri. Gina na Dr. Jasmine walibaki midomo wazi, hawajui kipi na kipi. Hapatikani. Chiba alishusha simu chini. Madam S akashusha pumzi ndefu, akajishika kiuno. No, yuko salama. Hawezi kufa kikuku hivyo, we jaribu kumtafuta. Kama alikumbuka kuminya nobu ya dharura, bila shaka atakuwa hai. Nobu ya dharura? Gina na Jasmine wakauliza pamoja, kisha wakatazamana. Ya, kwenye ile gari kuna nobu ya dharura. Ukibonyeza inakutoa nje wewe dereva pamoja na kiti chako, na kama ni ajali basi gari upata peke yake. Lakini si ulimuonyesha? Ndio, nilimuonyesha. Basi hajafa. Hivyo tusubiri taarifa nyingine. Chiba aliendelea kufanya kila analoweza kumtafuta kamanda Amata. Kila simu aliyopiga hakupatikana. Alijaribu huku na huku, wapi. Alipoona kila kitu kimeshindikana, Akanyanyuka na kwenda kupata kikombe cha kahawa. Kamanda Amata alidondoka na kiti chake umbali wa takriban mita 200 kutokea pale kwenye tukio. Akaguna kwa mtu huo. Kisha akafungua mkanda wa kiti hicho na kufyatua ule mwamvuli uliomteremsha hapo. Akajitoa eneo lile na kutulia kimya nyuma ya kichaka cha mmea wa mkakati, mmea unaostawi jangwani. Alitazama kule barabarani na kuona ile chopa ikiwa chini na ule moto sasa ulikuwa umepungua taratibu. Hapa sasa ni kurudi mjini, alijiwazia huku akijipekua na kuona kama na kitu, bastola hakuna. Akakumbuka kuwa amechukua yule kiongozi wa lile kundi. Alibakiwa na silaha baridi tu kama visu vidogo vidogo na vikorokoro vingine. Kwa kuwa eneo lile lilikuwa jangwa na hakukuwa na mbalamwezi, alitulia kimya akisubiri wale wataondoke. Haikupita muda aliona akiingia kwenye gari ile, kisha chopa ikaondoka na kuacha lile eneo pweke kama awali. Kamanda Amata na kuelekea barabarani. Alijishika kiuno kutazama gari lile ambalo sasa lilikuwa haliwaki tena na lilikuwa limebaki kama gofu. Akainua mkono wake na kutazama saa, ilikuwa ikaribia saa 5 za usiku. Akaliendea jiwe kubwa lililokuwa mahala pale na kuketi. Hakupita muda aliona mwanga wa gari ikitokea mbali kidogo. Akasogea barabarani kusubiri. Macho hayakumdanganya. Alipunga mkono kuashiria gari hiyo kusimama, na ile gari ikampita kidogo, kisha ikasimama mbele kama umbali wa kutupa jiwe. Kamanda Amata akaiendea. Ilikuwa ikiendeshwa na mwanamke alikuwa na watoto wawili ndani ya gari. Kamanda akaomba msaada wa usafiri mpaka mwanzo wa mji tu. Yule mama alikuwa ni mtu wa dini sana. Akamwambia ingie, huku akimpa pole kwa kuunguliwa na gari yake. Kwa hiyo ulikuwa unatoka uwanja wa ndege? Akauliza. Ndio, nimeingia hapa Mogadishu kama masaa 4 yaliyopita, kamanda akajibu kwa kuongopa. Sasa utafanyaje usiku huu na ulikuwa uelekea wapi wewe? Nilikuwa naelekea Kismayu, lakini sasa itabidi kubadili ratiba kwani sina chochote. Yaani uko kama ulivyo tu? Tena umechafuka vumbi la jangwa kweli kweli. Basi hata ufike nyumbani uoge. Yule mama alionyesha ukarimu wa hali ya juu sana. Hapana, asante, kamanda alishukuru huku akijua kuwa akijilegeza kwa huyo mama ataharibu kazi. Hapana bwana, usiogope, mimi sina mume. Mume wangu aliuawa kitambo, yeye alikuwa mwanajeshi. Usijali mama, nitakuja, lakini ngoja kwanza nifike uwanja wa ndege nikapate kibali kingine japo cha muda cha kuwa hapa nchini. Baada ya mvutano mkubwa na mwanamama yule, mwisho kamanda alishinda. Yule mama akampa kadi ya biashara na kumwambia akimaliza kazi zake tu uwanja wa ndege basi amtaarifu ili amkaribishe kwake kabla ya kuendelea na safari hiyo ya Kismayu. Wanawake bwana, akajiwazia na kutikisa kichwa. Wakati akivuka barabara kuelekea upande wa kituo cha taksi, alijificha sehemu na kujikunguta vumbi, kisha akachukua taksi moja wapo. Uwanja wa ndege tafadhali, akamwambia yule dereva taksi. Kamanda Amata ilimbidi abadili ratiba ya kazi usiku huo, kwani kwanza alipanga kwenda kule kuliko na ghala la hawa jamaa, lakini kutokana na vitu vyake vyote kuungua katika gari ile, hivyo hakuwa na kumbukumbu nyingine ya kumuongoza kwenda kule. Maadam alisikia katika mawasiliano ya watu wale kuwa kuna wageni wanaokuja uwanja wa ndege, basi aliamua kwenda kuona kwanza ni nani na nani wanakuja usiku huo. Tayari boss, yule dereva alimshtua Amata alikuwa kapitiwa na usingizi. Akaamka na kumpa noti ya dola za Kimarekani, kisha akavuka barabara na kuwasili katika maegesho ya magari. Akachomwa simu yake na kubonyeza namba fulani. Akaweka simu sikioni kusubiri majibu ya upande wa pili. Yeah, Ahab, akaita. Ndio, unaongea na Ahab hapa, nani mwenzangu? Mimi ni rafiki yako, tulikutana siku chache zilizopita hapo uwanja wa ndege. Nikakuahidi kupigia pindi tu nikitulia. Ah, nikumbuka see. Niko pa uwanja wa ndege, nahitaji msaada wako wa haraka. Bila shaka braza, uko wapi? Niko nje hapa, njoo nyuma ya hili jengo la matangazo. Sawa, niko njiani. Kamanda akarudisha simu yake mahala pake na kuendelea kujibana pale pale alipo. Kisha alipokuwa akiangaza macho hakumwona yote alikuwa akimhitaji. Mara akamwona Ahabu, yule kijana anayefanya kazi ya kubebea wasafiri mizigo, akiwa anashangaa shangaa. Ahab, akaita, na yule kijana akashtuka. Kutazama pale akamuona Kamanda Amata. Hey, brother, sema. Sikia, nahitaji msaada wako rafiki. Naweza kupata vazi la wafanyakazi wa hapa uwanja wa ndege? Akamwambia Ahabu. Ahabu akashtuka kidogo na kumtazama kamanda. Alikuwa kama hajasikia vizuri kile alichomwambia. Akatahayari kwa ombi hilo. Na baadaye akawa kama mtu alikurupuka.
Sawa sawa, naweza. Nilikuwa nafikiria jinsi ya kupata. Nahitaji sasa hivi. Nikimaliza tu kazi nitakupatia urudishe, ila usimwambie mtu. Okay, nifuate. Sauti ya Habu ilitoka kinywani mwake huku akiacha eneo hilo la Kamanda Amata na kumfuata nyuma. Ahabu akamuongoza kamanda mpaka pembezoni mwa jengo lile la uwanja wa ndege, sehemu ambayo haruhusiwi mtu kupita kirahisi. Akaingia naye kwenye kijimlango kidogo na wakatokea kwenye chumba kilichojaa maboksi tuputupu mengi sana yaliyovurugwa vurugwa. Subiri hapa, ila ni hatari braza akinikamata. Kamanda akampa ishara ya kutokuwa na wasiwasi akimtaka endelee mbele. Dakika mbili mbele alirudi pale akiwa na mfuko wa plastiki akamtupia Amata. Ndani ya mfuko kulikuwa na nguo ndefu iliyounganishwa kutoka juu hadi chini. Akalivaa haraka haraka na sasa kuonekana kama mmoja wa wafanyakazi wa hapo. Akamwambia Habu wataonana punde akimaliza kazi yake. Akamsisitiza kutosema au kutamka lolote juu ya hilo. Tukutane sehemu inafuata.